Msanii na mwanasiasa kutokea nchini Kenya, Jaguar, ameendeleza kile ambacho alikizungumza wiki chache zilizopita kuhusiana na kuwazidi fedha. Hii ni imani ambayo yeye anayo kwamba watu kama Harmonize, Akothee na wengine ambao aliwataja amewazidi kifedha. Sasa amefanyiwa mahojiano wiki hii na kituo cha Kiss FM cha huko nchini Kenya, na bado ameendeleza ama kusimamia kauli yake ya kwamba anaamini hawa ni wasanii ambao kimkwanja bado hawamfikii.
What I meant when I told kina Harmonize na kina, hata naweza ongezea Chameleone hapo, hata Alikiba. Naweza ongezea hapo, sio ati ni beef na si kujigamba, kwa sababu I think kwa industry kama sisi young people, ile kitu tunahitaji ni kuinspire wale wanaanza. So I feel bad when I hear guys saying that music haina pesa. And I know whatever everything I have mimi ni kwa sababu niliingia kwa muziki kama biashara nika invest. Kwa hivyo niko na every right ya kuambia kwa sababu najua hajanishinda. Si ati nilikuwa na beef ama na dharau mtu, kwa sababu nawaheshimu. Harmonize amewaka hadi amefika mahali amefika. Lakini namwambia hajanifikia.
So let me ask you, so like if you, because you know when us guys were watching out here, we're just like, the Jaguar na coffee meat. It was
It's gonna be my slaves na kicks.
Are you guys
Hapana, hatupigani, hakuna mahali tunafika kwa vita. Ni kumwambia tu kama anaona mahali amefika atie bidii bado.
So Harmonize ameweka hicho kipande kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story na kuandika, "You got no money, you are not young bro, 100K USD to get Tembo on the stage after my African tour. I'm sure you can't say this again. I love your new song, keep using me as a promo code." So hapa anachokimaanisha Harmonize ni kwamba anamwambia Jaguar kwamba hana fedha, hana pesa kama ambavyo anazungumza, na yeye sio young, yani yeye sio mdogo kama ambavyo anasema anataka kuinspire vijana. Na anaongeza kwamba baada ya tour yake hii ya Afrika atakuwa anachaji dola 100,000 kwa show. Yani kumpata Harmonize kwenye show yako basi uwe na dola 100,000 ambayo ni zaidi ya milioni 200 kwa hapa Tanzania. So anasema baada ya hiyo tu anaamini kwamba Jaguar hawezi kuzungumza haya ambayo anayasema hapa, ila kwa sasa ameipa shavu pia ngoma yake. Jaguar na ngoma mpya ametoa na Lavalava. So Harmonize anasema kwamba anapenda wimbo wake na anaomba aendelee kumtumia yeye kama promo code. Yani kiufupi ni kwamba Harmonize anamwambia Jaguar aendelee kumtaja kama sehemu ya promotion ya ngoma yake mpya, au sio? Nimekwambia hii sio mara ya kwanza. Jaguar alishawahi kufanya hivi pia kwenye moja ya press conference ambayo alifanya huko nchini Kenya, na akazungumza akimtaja, akitolea mfano wa Akothee na Harmonize kwamba ni wasanii ambao anaamini bado kimkwanja hawamfikii. So leo pia amemuongeza Jose Chameleone kutoka nchini Uganda, lakini pia Ali Kiba. Nadhani hawa wote bado hawajamfikia kwa level ya pesa. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini nikukumbushe kupitia mtandao super wa Vodacom kwamba bado ofa zinaendelea. So kama bado hujatafuta line ya Vodacom, fanya hivyo kwa sababu Vodacom wanakwambia kuna mtandao halafu kuna mtandao super wa Vodacom. Hivi unaijua tofauti yake? Ngoja nikusanue. Mtandao utakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao super wa Vodacom leo unapata GB za kutosha. Hakuna tozo ukiweka na kutoa pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango cha chini ya shilingi 50,000. Na kama pengine ikitokea umeamua kununua bando kupitia M-Pesa, basi Vodacom watakurudishia hadi asilimia 15 ya gharama za bando. Upo hapo, na ndio maana tunasema kwamba Vodacom ni zaidi ya mtandao. So make sure unajiunga na dunia hii ya sisi ambao tumeshaanza kufaidi na kunufaika na ofa kama hizi ambazo zinatolewa na mtandao super wa Vodacom. Subscribe hapa SnS pia kwa taarifa nyingine kila wakati.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.